Mtazamaji, karibu sana kwenye exclusive interview. Nyuma yangu hapo ukitazama niko na wadada warembo kabisa hapa ambao tukaangalia namna gani ya outfit yao ilivyo. Sasa tu na namna gani ya vitu ambavyo wanavifanya. Ukiwatazama unahisi wanafanana na vitu gani hasa? Ngoja mimi nikurahisishie kabisa. Hawa ni video vixen na story nyingi sana za kuzungumza nao. Kuna tofauti gani kati ya modo na video vixen?
Utofauti upo.
Kwenye nini hasa?
Kwenye video vixen sana sana huwa wanaambiwa wanyumbulike sana nini, si unaona eh? But modo sisi tunapenda kupewa maybe ganda una pose. Yaani kwenye pose maybe yani ni mtu wa kutulia hivi, umeona eh? Ya vitu kama hivyo.
Wewe mpaka sasa umeshafanya video ngapi?
Video nimefanya chache japo na wasanii ambao sio wakubwa.
Oh. Malipo lakini yakoje? Kwa sababu nasikia kuna changamoto sana kwenye malipo kwa wasanii.
Kwa changamoto zipo, lakini sio kwamba hawakulipi. Unajua unaweza ukamsaidia mtu pia kwa ajili ya unamfahamu, unampushi tu kwa sababu yani amekuomba msaada, bwana naomba unisaidie kitu fulani. Kwa hiyo unakuwa kama kumsaidia tu, kujitolea kwa ajili yake.
Kufanya kazi na wasanii ni vile wewe utakavyojiweka. Harmonize, Diamond, wote, yeah. Napenda kufanya nao kazi. Yes. Zinategemea na muonekano, lakini niwe kwenye video kama mwigizaji.
Wasanii wengi nilikuwa naona wanapenda kuweka video vixen ambao wana kara nyeupe. Yaani hivyo ilikuwa ni sana wasanii wengi. Nowadays imekuwa tukiona unaona kabisa msanii anaimba labda African Beauty na nini, anatafuta mdada fulani mwenye rangi ya chocolate kama yako na nini. Wewe umeshafika stage ya kusema kwamba hebu ngoja nataka nibadilishe kara. Na kwa nini umeamua kuchagua kwamba nibaki natural kama ulivyo?
No. Maisha yanaenda kwa kuzunguka, eh? Hivyo basi kama maisha yanaenda kwa sasa hivi rangi nyeusi haipatikani dukani. Sawa, rangi nyeupe inapatikana dukani. Mimi ni mweusi lakini naweza kusema mimi kesho kutwa nikawa mweupe mpaka ukashangaa.
Tukakukataa hapa.
Ya, mkanikataa. Lakini vile vile watu hawezi kushangaa kwa sababu ni kitu ambacho kinapatikana dukani. Rangi nyeusi hata ukiwa na pesa vipi huwezi kuipata. Wewe ndio kufanya plastic surgery niwe mweusi. Haiwezekani, sijui naelewa. Kwa rangi yangu mimi ni adimu afu ni almasi. Siwezi kuwaza kubadilisha. Yes.
Hivi mpaka sasa
Nimefanya kazi chache ambayo nimefanya na Zuchu.
hapa ya Zuchu, nyimbo gani ya Zuchu?
Ya hiyo ya Mama Samia ya juzi.
Oh, hii ya juzi ambayo Jokate kwa anaisimamia.
Ehe, nilikuwepo mimi ule muda kwenye nanili kwenye kuagana na Zuchu pale kutoka ofisini kutoka nje.
Fresh. Ah, ulikuwepo pale.
Hivyo. Ehe, ndio hiyo tu basi.
Kwanza kabisa nimefanya tangazo na Diamond ya Vodacom iliyotoka juzi ya Bigi.
Wow.
Music video Ibraah Shemkantongoza, Alikiba Utu, ya Damian Soul Samba, Stamina, Sholo Mwamba, Rosary, wasanii wakubwa wakubwa nimefanya nao.
Ulikuwepo. Kawaida sana kwa Vixen, video Vixen imekuwa sana hiyo. Kwamba mtu lazima kutongoze, akutake kimwili na nini.
Ni kawaida lakini nategemea na video vixen wewe unajiwekaje. Yaani kama haujui nini unafanya utatumika sana, ila kama unajua nini unafanya kama mimi hapa hautatumika ovyo.
Wewe ni mara ngapi umejaribu ku experience yani kwamba mtu anakutafuta kwamba bwana hebu ngoja kwanza, njoo kwangu kwanza.
Mara nyingi, but baada ya kuzoea zoea kwamba sanaa iko hivi iko hivi, sikuteseka. Nichukulia easy.
Nataka ile experience ya mwanzo, ile ya mwanzo mwanzo.
Cause najua jinsi ya
Mwanzo ulikuwa unazikwepa vipi hizi? Kwa sababu ndio kwenye ugumu pia.
in short mimi nimetokea Arusha, kwa hiyo nilikuwa mkorofi mkorofi. Kwa hiyo mwanaume ukiniletea nini afu mimi sitaki kufosiwa. Yeah.
Ni msanii gani ambaye kulipa pesa ndefu?
Kama nani Stamina, Damian Soul, Alikiba. Kwa Harmonize niliitwa na director. Kwa hiyo pesa ilikuwa ya kawaida kidogo.
Diamond?
Diamond ilikuwa tangazo tulipelekwa. Yeah, but tangazo sikuwa main, ilikuwa extra, but pesa ilikuwa inaridhisha, inafurahisha.
Oh yeah. Kwa mfano zile scenes za vitandani, kwa sababu kesi ndo zinaanziaga huko.
Kiukweli mimi sijai kufanya sini ya kitandani wala nini. Na sijafanya kazi nyingi pia. Kwa hiyo hata kazi ambayo nimefanya ni kazi za kawaida hivyo yani. Hazina ushawishi wowote wa.
My madam.
Mimi mahusiano yangu kiukweli nina mahusiano na mahusiano yangu yananipenda sana. Kwa hiyo kutokana na hivyo tunafanya kazi na wasanii wakubwa, tuna sometimes yani kama nilienda kushuti nyimbo ile ya D-Voice ile mtamu, unakuta tunavaa zile short pants tunatikisa makalio. Sasa ukirudi nyumbani
Tuonyeshe basi.
Watoto wataka wageuka yule aliyomo yamo. Tumalizie kwanza eh.
kwa hiyo inakuwa Tuna changamoto, tunapitia changamoto kiukweli kwenye mahusiano yetu. Kwa mfano kama ile nyimbo ya Nay wa Mitego pia nilishuti, alikuwa inaitwa Game ya Sasa pamoja na Edu Boy. Yaani vile tumelala kitandani na Nay tumemkumbatia, kiukweli hiyo siku sikulala vizuri.
Simu zilikuwa nyingi sana.
Yaani unajua mahusiano huwa hawaelewi wanaume, kama mwanaume nadhani unaelewa.
Okay, sawa. Dada yangu hapa.
Mwanzoni alikuwa na changamoto. But kadri siku zinavyozidi kwenda namuelewesha, in short ananielewa na ananisupport. Na mimi nikiwa kazini nikipewa sini sijui ya kumkisi msanii, kumkisi kweli, mimi ninafanya kweli. Na kuposti siachi.
Kweli?
Na mshikaji ana yeah, nachukua uhalisia, niko kazini. Yeah?
Unajua pia kuna magonjwa na vitu vingi kazi.
No, niko kazini. Yaani baby niko kazini, niko kazini. Kwa hiyo niache nikivaa short pants nini? Uzuri unajua mimi mahusiano, yani uzuri unajua kabla hujaingia kwenye mahusiano na mimi, unajua mimi ni kazi gani nafanya. Yeah. Kwa ndo hivyo. Anaelewa.
Hii kali. My sister hapa.
Mimi sijawahi kujali. Yaani mimi apende asipende atajua. Na hii ndo sababu kubwa ya mimi kuachwa. Mimi nimeachwa sana.
Kwenye mahusiano yako.
Ye sana. Akiona video hii mimi Mnyakyusa ni jeuri.
Jeuri anakuona.
Kwa hiyo mimi apende asipende atajua mwenyewe, na ndio maana naachwa. Kwa sababu as long as kitu ninachokifanya ndo kipo ndani yangu. Kesho na kesho kutwa sina kazi nyingine mimi zaidi ya sanaa.
Okay.
Sawa, sina elimu kusema nimesoma naweza nikawa labda mtu fulani, hapana. Sanaa ndo itakayonitoa. Sanaa, kuna mwimbaji aliimba hiyo nyimbo naipenda sana. Kwa hiyo huwezi kunipangia maisha baadaye uje unione mama nyumbani kwa sababu umenirudisha nyuma. Yaani mimi yes, mimi sanaa siwezi kuacha, apende asipende. Hata anayekuja sasa hivi atakayeniangalia ndo atakaye mume wangu. Upende usipende, siwezi kuacha sanaa kwa vyovyote.
Bwana kwa bwana.
Yaani mimi kwangu ilikuwaga hivi, alinipigiaga simu, upo wapi baby, upo wapi? Nikamwambia nipo natoka kushoot. Unatoka kushoot, kumbe hiyo ndo kazi. Alikuwaga hajui kama nafanya hiyo kazi.
Unafanya
Kumbe unafanya hiyo kazi? Nikamwambia ndio. Hey, yani wewe ushakuwa wasanii sasa. Ushakuwa mke wa wasanii tayari, sio mke wangu. Sasa na nilivyoangalia akanikatia simu. Nikaangalia kwenye maisha yangu hamna kitu anachonisaidia zaidi ya yapo ambayo ananisaidia, lakini sio zaidi ya hiyo. Kwa hiyo haikuwa eti niache kazi yangu niendelee naye. Ilibidi nimwache yeye niendelee na kazi yangu, na hivyo siwezi kuiacha, na atakaye kuja hivyo hivyo. Haifuate kazi yangu, akinipenda mimi, aipende na kazi yangu pia.
umepewa maua mengi sana na hawa dada bana.
Okay.
Maua ni mengi sana. Hii inatokana na nini bro?
Mi nafikiri kufanya nao kazi vizuri, sifa nyingine kutokuwatongoza.
Yeah.
Yaani ndio sifa kubwa sana hiyo, ya kuweza kuwa manage hawa na watu wakaendelea kutoa sifa. Sio hawa watu wako wengi sana.
Okay.
Na ukiangalia kwenye industry imeanza kuwa support hawa enzi hizo 2014 wakina Hamisa Mobetto wakiwa kama huyu.
Okay. Okay.
Yes. Kwa hiyo hata ukiingia kwenye page yangu kuna picha za zamani za watu nikisema niziposti tena wataumbuka.
Yataumbuka.
Lakini yote na yote, na nilifanya vile miaka ile kwa sababu kusupport, na wamefanikiwa na wamefika pale ambako panapostahili. Sasa na new generation hii vipya, mimi ndo kazi yangu, sababu video ambazo unaziona zote kubwa wewe unazozijua wewe, mimi ndo nimefanya.
Unaibua vipaji. La mwisho kabisa ambao wasikia wa Tanzania au unapatikana vipi mtandaoni? Hilo ndo la msingi sana kwa maana ya mawasiliano.
Okay, kwa mawasiliano kwenye mitandao napatikana kama Madiba Casting. Ukiandika Madiba Casting inakuja, ukiandika Mangi Madiba pia inakuja. Kwa hiyo ukiandika Madiba Casting inakuja. Ukiandika Mangi Madiba Instagram, Facebook Mangi Madiba unaipata.
Mangi Madiba.
Na kingine naamini kabisa kuna changamoto nyingi sana kwa manage hawa watu kubwa sana.
Yeah, I know, sure.
Yes, kunakuta kuna producers anaanza kukuita au directors, bana anahitaji model, ukampelekea kama hawa. Bana sasa Madiba wewe malipo yao modo ni haya, ya kwako haya, niachie, unamwachia. Lakini huku nyuma sasa, yes, wanawarubuni au mabinti, saa nyingine wanaweza kuwaambia, kuna watu mnaweza siwezi kuwataja lakini wanajijua.
Yanaendelea mengi. Yeah, sure.
Kwa mfano kuna mara ya mwisho niwapelekea watu sehemu wameweza kushoot music video, wakawaambia models wangu bana tunafanya party after party, wakafanya party house party, lakini mwisho wa siku wakawapa pombe, wakawalewesha. Kuna baadhi ya models wangu wengine wakawafanya vitu vibaya. Nafikiri hiyo kesi mpaka hivi iko.
Mahakamani.
Yes, umeona wameshtakiwa wale jamaa.
Pole sana.
Ni directors wakubwa bro, ni wakubwa, ni aibu.
Hapa Tanzania.
Mimi asubuhi nawaambia nyinyi mmefanya nini? Wananiomba tena mimi msamaha, Madiba, usinifikishe. Nikamwambia hapana, sio mimi. Hawa wana changamoto sana. Sana sana kwenye mahusiano.
Mimi naamini kabisa watu wanao support zaidi, vyombo ambavyo vinajua kusupport zaidi, mimi naamini tunaomba viendelee kutusupport. Na pia wadau, kwa mfano mtu kama Diamond Platnumz, mimi namshukuru kwa sababu kazi nyingi kubwa nimefanya za kwake, za Zuchu nimefanya, D Voice nimefanya, na hao ndo wamehusika, umeona ni nyingi nimefanya. Kwa hiyo sasa waendelee kunipa kazi, kunipa riski, tuwape hawa.
Kaka, nadhani umezungumza mengi, Watanzania wameyasikia, mimi niwashukuru pia.
Basi sawa, mimi nashukuru sana.
Asante. Hebu bana chukua katini zako bana. Hebu tuone wadada wenyewe kabisa. Chukua shoti vizuri hiyo. Wageuke kama dada yetu hapo kwanza hapo. Moja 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 moja. Msanii kama wewe ni msanii bwana, jiangalie anayekufaa hapo, simu ziite kwa Madiba Casting. Bana. Unaangalia unataka video aina gani, simu ziite kwa Madiba. Bana mimi nawashukuru pia.
Bongo Trendy TV.